Lakini pia makazi yake ni mlima Chandamali, hapo ndio makazi ya huyu Nduna Songea Lwafu Mbano.
Chandamali.
Lakini pia huyu katika kifo chake kulikuwa na maajabu mbalimbali ambayo pia alimuongezea umaarufu mkubwa. Wenzie walikamatwa na walinyongwa, lakini yeye alikamatwa baada ya wenzie kunyongwa. Na Wajerumani walipomkamata Nduna Songea Lwafu Mbano, kwanza walitaka kumtumia kama kibaraka wao, lakini yeye akasema kama mmeweza kumuua chifu wangu Gwazerapasi Gama, mimi ni nani mniache? Na mimi nataka mniue na siwezi kuwatumikia. Kwa hiyo walimpandisha kwenye kitanzi mara ya kwanza, kile kitanzi kilikatika.
Oh.
Na alikuwa anaonyesha maajabu ya kubadilika macho, yanakuwa mekundu, yanakuwa ya njano, yanang'aa, kitanzi kinakata. Walimtundika mara tatu, kitanzi kikakatika, na akamwambia kwamba mimi siwezi kufa kwa kitanzi, labda mtumie mbinu nyingine. Ndipo walimuua kwa risasi. Kwa hiyo baada ya kumuua kwa risasi, walikuja walimzika, tutaliona kaburi la peke yake liko huku nyuma. Baada ya kumzika, walijadiliana wenyewe alikuwa na kitu gani cha ziada, kwa nini alikuwa hafi kwa kunyongwa. Hivyo waliamua tena kufukua kaburi lake na kukata kichwa chake. Kwa hiyo hivi hadi tunavyoongea kichwa chake bado kipo Ujerumani. Watu walifika hapa wakasema walienda makumbusho ya Ujerumani, wakasema na kile kichwa wamekiona kwenye makumbusho kule. Kwa sasa kuna utaratibu ambao umefanyika kati ya serikali, makumbusho ya taifa na familia ya Songea kwa ajili ya kukirudisha kichwa cha Nduna Songea Lwafu Mbano. Na huu ni mkoa wa Ruvuma, hapa ni mjini. Palikuwa hivi. Na hii ni milima Matogoro. Hapa ni mjini.
Hapa tulipo
Na kipindi hicho kulikuwa kinaitwa Ndonde kabla ya kuita Songea. Kwa hiyo huu mji wa Songea Ndonde ya vita vya Majimaji.
ilikuwa inaitwa.
Kumbe dawa ya Majimaji ilikuwa ni mchanganyiko wa mbegu za mahindi, mbegu za mtama, mbegu za mnyonyo, mitishamba, maji yenyewe pamoja na manuizo yenyewe ya kiganga ambayo alikuwa anayatoa Kinjekitile Ngwale.